Ni miaka 5 na zaidi iliyopita toka nilipoanza kujifunza maisha ya watu waliofanikiwa, na miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza kwao, ningetaka leo nije na kitu kimoja ambacho kitakusaidia pia na wewe ili kwamba upate kufikia mafanikio ya malengo yako na ndoto zako kuu. Ninaamini ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu pia wanaotaka kufanikiwa kama mimi nilivyo pia. Nimejifunza kitu ambacho ningetaka ujifunze kwenye kipindi hiki cha Dailywisdomseries, kipindi ambacho kinakuletea hekima kila siku ili upate mafanikio ya malengo yako. Karibu. Kitu ambacho nimejifunza ya kwamba katika idadi ya watu wengi niliowaangalia waliofanikiwa, iwe ni akina hawa ambao mnawajua kama vile Thomas Edison, kama hawa watu mnaowajua akina Bill Gates, watu ambao mnawajua kama vile akina Elon Musk na wengine wengi sana, wamechukua hatari. Kuchukua hatari ambayo tunaita risk. Waliriski maisha yao wengine wao waliriski kufukuzwa katika familia zao, wengine wakariski kukataliwa na jamii, na wengine walitia katika hatari uhai wao. Sasa kwenye maisha haya nimegundua ya kuwa imejawa na hatari. Wewe mwenzangu uliye na malengo, wewe uliye na maono, ukumbuke ya kwamba huwezi kufikia kile unachotaka kukifikia ikiwa hutakubali kuchukua hatari. Kwanza, kuishi kwenyewe ni hatari, kwa sababu ukiamua kuishi unaingia katika hatari ya kufa. Lakini pili, wewe ukiamua kupenda mtu umejitia katika hatari ya kukataliwa, alafu ukaona aibu. Nilikuwa nikisoma kidogo kwenye kitabu cha rafiki yangu ambaye nampenda sana, Bob Proctor, ambaye aliandika 12 Principles of Success. Kwenye kitabu hiki anaeleza kuhusu kisa cha mtu ambaye anaitwa Helen Keller ambaye alikuwa ni kipofu. Huyu aliulizwa ni hatari gani iliyoko kwenye hii dunia. Anasema ni hatari gani wanapomuuliza ni kitu gani ambacho ni kibaya kuliko kupoteza uwezo wa kuona, kwa sababu yeye alikuwa hana tena uwezo wa kuona. Anasema kilicho hatari zaidi ni kuwa na uwezo wa kuona alafu ukakosa maono, ukakosa vision. Yaani una uwezo wa kuona lakini ukakosa maono, ukakosa vision. Hiyo ni hatari zaidi. Sasa inawezekana wewe pia umeshakuwa na vision, umeshakuwa na maono, malengo tayari unayo, lakini ulicho nacho na unachokiona kwamba ni kigumu kwako ni kuchukua hatari ya kufikia yale maono yako. Sasa ndio maana ninataka nikwambie hivi, wote waliofanikiwa, kama sio wote, na wengi wa waliofanikiwa niseme hivyo, walipitia katika hatari. Acha nikuoneshe kitu. Ukiamua kuweka pesa zako kwenye account, unaingia katika hatari ya kupoteza, kwa kuwa tunaona dunia ikiingia katika matatizo ya kiuchumi. Tunakumbuka kisa cha mmonyoko wa uchumi katika mwaka wa 2008, pale ambapo uchumi wa dunia ulipoanguka, benki kuu zilikuwa katika kufilisika na waliokuwa na pesa zao huko ndani walikuwa katika hatari ya kuzichukua. Hapa juzi tu hapa kwetu na mpaka sasa kwenye mashariki ya DR Congo hapa kwetu tunaona wakati ambapo vita inaingia katika mashariki, serikali kuu ya Kinshasa inaamua ya kwamba akaunti zote za benki zote zilizo kwenye eneo ya vita zinafungwa. Hivyo raia wakawa kwenye ugumu wa kupata pesa zao ambazo ilikuwa ni haki yao kuzipata kwa muda wanaotaka. Ili wazipate, wanakuwa katika ulazima au hatari ya kuvuka mpaka kwenye maeneo ambapo hapana vita. Sasa unaona ya kwamba kila kitu kwenye dunia hii ni hatari. Ukiamua kufanya biashara pia uko kwenye hatari, kwa sababu hatari ulio nayo ni hatari ya kufilisika. Ni nani anayekuambia kwamba bidhaa ulioinunua watu watainunua? Bidhaa uliorangua, nani aliyekuambia kwamba lazima tu raia watainunua? Kwa hivyo kila kitu unachofanya kwenye hii dunia unaingia kwenye hatari. Sasa ninataka uelewe hivi, usipokubali kufanya vitu kwa sababu unaogopa hatari, maisha yenyewe ni hatari. Na yasipokuwa na hatari, kama yatakuwa hayajai na hatari anavyosema Helen Keller, basi hivyo maisha yatakuwa hayana maana, kwa sababu yote yanajawa na hatari. Usiogope kuchukua hatari. Sijui ni mradi gani ulio nao ambao unaogopa kufanya kwa sababu tu unaona hatari labda ya kupoteza pesa, labda ya kukataliwa na watu, labda ya kutokubaliwa na familia. Sijui ni mradi gani ulio nao ambao, au ni maono gani ulio nayo, ni malengo gani ulizo nazo ambazo ungetaka uyafikie, malengo gani ambayo ungetaka uyafikie lakini unaogopa kwa sababu ya hatari hii na ile. Nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.